Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Baba Levo alikwambia kwamba hatuwezi kuongozwa na spika ambaye ameshonwa kichwa.
Sasa yule hana akili, yule Mrisho Mpoto, Steve Nyerere wote hawana akili. Wale hawezi kunifanyisha mimi nimesoma msomi na argue issue. Lete hoja. Usiseme mtu kashona, ndio nimeshona, mimi mmoja nimeshona. Kwa hiyo inabidi akae alete hoja, ibua hoja. Yule hana anachokitambua kwa sababu haeleweki, hajielewi anafanya shughuli gani pale. Hana mkataba, mwambie aonyeshe mkataba wake pale kama kaajiriwa. Aonyeshe mkataba wake. Mimi nina mkataba wa ile kampuni wameniletea huko mezani kwangu, nimekataa kusaini. Na siku yote nitauota, nitafungua peji moja moja muone.
Mkataba wa
Wasoliomba walitaka kubato mimi nifanye kazi, nifanye nao kazi.
Walitaka kutoe pale Clouds za kupeleka Wasafi.
Hawezi. Wewe na nalipo Clouds unafanya mchezo bwana wewe. Nimwambie mshahara wangu hapa, nimeonyesha pay slip. Boss kakimbia Mwambino. Nimeonyesha pay slip yangu hii hapa.
Mwambino anaoa, anakuwa miongoni mwa watu ambao wanaishi kwenye ndoa.
Mwambino haoi, futa kauli yako, narudia tena, hawezi kuoa. Nyinyi mnadanganywa. Mnadanganywa, wanataka kuwa brand wasanii wake. Wasanii wamepotea, hawajulikani, hawaonekani. Wengine ndio hao wanaondoka. Rayvanny nani Lava Lava hajulikani, ardhini au mbinguni yupo. Sijui nani, wote hawaonekani. Yule nani yule mtoto Hadija alikuwa hajulikani. Kwa hiyo kaamua kutafuta platform. Nyinyi mnapenda umbea, kwa anadanganya nao. Haoi. Hakuna mtu anayeoa wa vile. Mimi ninakwambia. Narudia tena, hawezi kuoa. She, mimi nipo kwenye ndoa. Mtu akitaka kuoa, she, mimi mtu akitaka kuoa najua kwa sababu umeoa.
Boss kudeti na mfanyakazi ni tatizo?
Yule bado kuna vitu hajamaliza. Niamini mimi. Mimi ni mtu mzima, nimekula chumvi nyingi, umri wangu mkubwa. Najua maisha. Nimepitia vihunzi vingi, najua maisha. Yule bado mtoto. Bado mtoto hajui maisha, yupo ndio sasa hivi yupo ashababi. Tunasema Qur'ani inasema ashababi al-nusul majnun, ujana ni nusu enda wazimu. Yupo kwenye ujana, hawezi. She, sisi watu wazima tunajua kwa sababu ni mtoto, kuna vitu anafanya, anawacheza shere nyinyi watoto wenzie. Lakini kwa sisi watu wazima tumeenda shule, tunajua hakuna ndoa. Huyu akioa, njoo moja kwa moja nyumbani kwangu Bahari Beach, niambie MWIJAKU huyu bwana kaoa, vua.
Unatupa idea gani hapo akiwa jamaa?
Ndio maana nakwambia akioa na kuruhusu na kutumia location ikae ya mwaka mmoja. Siku ameoa njoo getini kwangu, gonga MWIJAKU njoo, tunaanzia hapa mji mzima.
Sheria haziruhusu hivyo MWIJAKU kulizungumza.
Nakwambiaje? Akioa nifuate getini kwangu. Mimi si nimekwambia? Njoo MWIJAKU, nataka tekeleza ahadi. Yule akioa mimi namwacha mke wangu akioa.
kwa mwenyewe kunasemekana kwamba mama Khadija Kopa tayari kashachukua mali, hela tayari.
Shekhe, wewe nisikize mimi hapo. Wewe mtoto bado. Mimi mtu mzima nipo kwenye ndoa. Mimi mtu mzima nipo kwenye ndoa. Najua ethics. Ukinitazama tu usoni najua huyu anaoa huyu haoi. Sio muoaji. Zile nyimbo mnachezwa shere, kuna nyimbo atoe hizi ziende mjini. Kwa sababu walikuwa wameshatoa nyimbo haziendi mjini. Nyimbo hazifiki hata Mburahati. Wewe nyimbo Mwambino anatoa nyimbo inaenda kushindana na nyimbo ya Mataluma kweli? Nyimbo ya Mataluma zinashindana, mchiliko wa Mataluma. Sijui nani Mchizi Mox. Wewe Mchizi Mox katoa nyimbo naye katoa nyimbo wanashindana. Sasa hebu angalia mtu unakwenda kushindanisha on trending yeye na Mchizi Mox. Yeye na Mataluma. Lazima afanye vile. Wamekaa kikao, mama tubebe ili mtoto aende. Kulikuwa hamna namna. Mama akasema kweli ugali unapungua hapa. Mama naye kaongea pale. Sheikh, mimi nakwambia hakuna ndoa. Nyinyi vijana, yule bado sasa hivi na ndio kiama chake. Kiama katumia kiki zote. Kwani kuoa uliambiwa leo? Kuoa leo?
Huenda atawezana na Mswahili mwenzie.
Wewe Mswahili mwezi kwani alikuwa na wazungu? Alikuwa na wazungu? Alikuwa malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Sheikh, yule sio muoaji. Mimi niwaambie nyinyi hapa. Tayari anapotea na kila kitu anasema kina mwanzo, kati na mwisho. Huu ndio mwisho wake. Hakuna mtu anaweza kufocus kwenye vitu sita hata siku moja kwenye maisha. Lazima ufocus na kitu hichi. Kapambana na Harmonize. Sasa hivi mwenyewe anaanza kumtext Harmonize, mara anamDM, mara anamfanya nini? Anataka nini?
Tumia DM kwa Harmonize.
Anamtumia, anamtumia. Anamtumia DM Harmonize.
DM moja ambao ulisoma MWIJAKU kulikuwa na nini?
Oh, tushirikiane tufikishe muziki. Leo ndio umeona ushirikiane na Harmonize. Kwa yale ulomfanyia baada ya kuyaongea. Kwa anataka kuyaziba yale kufanya tunashirikiana na Harmonize.
Na MWIJAKU hapo ulitoa ushauri gani hapo?
Nimeambia Harmonize hapana. Of course Harmonize hujana, Harmonize ana moyo wa kusamehe. Harmonize ana moyo sana wa kusamehe. Mimi nikamwambia Harmonize, don't ever do that. Ukifanya hivyo ndio unakwenda kufukiwa. Kama mtu alifanya yale uliyotuambia, kwa sababu yale uliyofanyia mimi nimeacha, ingekuwa mimi hapa nisharudi Kigoma. Niambia umesurvive vipi wewe umeweza kukaa hapa?
Makonde kapambana.
Kapambana. Kwa hiyo ukirudiana naye sasa hivi, unajua mimi niliwahi kusema siku moja, unapo mtu mmoja anapoondoka kwenye maisha yako amekuumiza, akaja akakuomba msamaha, akaomba nafasi ya pili, ni pale ibilisi anamtuma kuangalia kama bado wewe ni mpumbavu Au umekuwa upumbavu wako. Kwa hiyo ukimkubalia maana yake wewe ni mpumbavu. Mimi nikamwambia Harmonize focus. Alikuwa akuposti kwenye media yake, alikuwa apigi nyimbo zako. Anakuona unazidi kushine. Wasanii wakubwa wakubwa wanaomba collab. Kina Burna Boy, kina nani, kuna mshipa kafanya na Burna Boy wakiuachia mbingu na ardhi.
Mwambino lazima akae.
Akae mara ngapi yule sio mshindani wake sasa hivi bwana wewe.
Sasa Harmonize anashindana nani hapa Tanzania?
Harmonize hapa Tanzania anashindana global. Harmonize Alikiba wanashindana global huko. Wanashindana kina Wizkid, kina Harmonize. Hapa watu wa ndani, hapa washindani wa ndani. Mwisho Masauti Entertainment ambayo Fasi Masauti ndo anashindana na Diamond sasa hivi, ndo anashindana mchuano mkubwa yeye na Diamond. Kina Mataluma, angalia, ingia YouTube, wewe nyimbo ya Mataluma ile imetoka ndo ya Diamond imekaa.
MWIJAKU, moja kati ya issue ambayo watu wanaizungumzia pia ni Harmonize juzi aliposti kwamba yuko single, lakini leo amekuja na posti nyingine na kuambia kwamba hayuko single, yani kama anawachanganya hivi watu.
Hayuko single. Ndio narudia, sio anawachanganya. Harmonize tayari ni entity, ni kashakuwa maarufu sana, yuko juu kule. Sasa ule umaarufu tayari anausikia raha, anarendemka. Mmoja pata anagaragara mara huku mara huku. Kwa hiyo vile ajifanya na Harmonize ndio mtu pekee anaweza kutambia laleni saa 12 watoto tukalala. Ndio mwenye uwezo huo. Ametuambia niko single, wote tukasema uko single pole. Leo asubuhi kaamka akasema siko single na wote tumesema hayuko single. Ndio pekee, ndio msanii pekee mwenye nyota hiyo. Hakuna mwingine. Hivyo Harmonize aseme leo kesho nataka wote mlale saa 12. Kuna mtu atabisha? Mwambie mwenyewe atalala saa 12. Kwa sababu tayari Mungu amempa kalma hiyo. Unajua ni kalma. Mimi kipaji cha Harmonize siwezi kukichukua mimi. Wala wewe huwezi ukipata kipaji cha Harmonize. Na kipaji changu mimi huwezi ukipata wewe. Mungu amempa power Harmonize. Ya Harmonize anaweza kuweka kitu Insta story hadi Nigeria, Marekani, ulimwengu mzima unaenda na hiyo story. Kwa sababu ni Mungu amempa kipawa. Mmoja alisema yuko single dunia nzima, sio nyinyi tu hizi na TV zenu. Nenda katika ma station makubwa Marekani, Nigeria.
Leo MWIJAKU kulishtuka.
Of course ni ana kipawa. Mimi nikashtuka nikasema yeye anarudi kwenye umalaya huyu. Lakini asubuhi kaniwahi. Maana akasema Mungu wangu kama ameshakuwa single amerudi kwenye umalaya.
Okay.
Lakini asubuhi kaja amesema sipo single. Na mimi nataka nimwambie basi Harmonize semaje? Kesho amka tuambie tulale saa 12. Tutalala. Kwa sababu hatuwezi kukataa, utakata vipi?
Okay, MWIJAKU.
Kwa sababu ukilala ukiamka ni Harmonize. The only brand ambayo unaweza ukasafikia. Wewe nisikufiche. Kuna watu wanatoa nyimbo zao. Mwambino wewe, Mwambino wa kumgame Harmonize. Wa kuomba ridhaa kwa Harmonize, tukae tutengeneze gudumu, muziki ufike mbali 2022 tuanze upya. Wa kuandika maneno. Nimwambia Harmonize screen capture yote twende nayo. Hapana MWIJAKU nitamdhalilisha. Mwambia acha twende. Sisi ndio na usimjibu, hajamjibu.
Okay. MWIJAKU tumalizie kwa hili hapa. Kwa Kajala ilikuwa mara 22. Kwa Hubliana mara ngapi ameshakwambia?
Bwana Brianna huyu bwana. Huyu mtoto naye sijui ana pepo. Nimeshazuiliwa getini mara mbili pale. Na nimeona mtu yuko ndani, kuna siku unampiga simu Harmonize unasikia MWIJAKU. Mtu anasema vipi? Bwana tulia. Yule Brianna bwana hatari. Brianna. Ila mimi ninachomuomba Harmonize kupitia hizi ndugu yangu, huu ndio wakati wa kutengeneza mbegu.
Kachotara fulani hivi.
Wachotara tupate afkasi wanaita 0.5. Ndio sehemu pekee. Ukichezea hapo utakula na maji. Sehemu pekee ya kumtuliza mwanamke ni kumzalisha.
Sasa.
Mzalishe Brianna, tupate mbegu hata tusafishe ukoo. Unajua kuna sehemu nyingine unasafisha ukoo kutokana na mbegu.
Mbegu.
Hey, safisha mbegu tusafishe ukoo. Mzalishe Brianna my brother.
Na hii lazima Mwambino aige.
Sasa unauza taarabu Pemba tena. Uweza kufanya Brianna wanawake wa Mwambino 24 wale tunaowajua na tusiowajua. Brianna mmoja. Brianna mmoja
Wanawake Mwambino 24.
tunawajua na tusiowajua. Kwa hiyo nafikiri Mwambino hapendi maisha anayoishi.
Hujanijibu swali MWIJAKU.
Nakuja kujibu. Unafikiri Mwambino hapendi maisha anayoishi Harmonize? Hapendi kuishi kwenye mjumba mkali, hapendi kuishi kwenye swimming. Alafu kwenye swimming anakaa mtoto kama rangi hivi, hata jua likipiga hata ukiwa na techno wherever, rangi inaonekana. Unafikiri hapendi? Hana kumweka kwenye swimming. Utamweka nani? Ukimweka kupiga na techno mtu kama mbua.